Tutaimarisha mazingira ya uwekezaji na usimamizi na uboreshaji wa mifumo. Tutawawezesha wachimbaji wadogo wadogo kwa kuwatengea na kuwapimia maeneo maalum ya uchimbaji na kuwapatia leseni pamoja na kuwawezesha upatikanaji wa teknolojia rahisi rafiki pamoja na mikopo itakayowasaidia kufanya kazi hizo za uchimbaji na mengine mengi. Yako ukurasa wa 105, ukurasa 106, yameendelea 107, yameendelea mpaka ukurasa wa 111. Tunazungumzia pia mali asili, yamezungumzwa mengi. Lakini katika mpango wa miji na vijiji yamefafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 118. Unasema kuwawezesha ujenzi wa miji ya kisasa na kupunguza makazi yasiyo rasmi kwa kuandaa mpango kabambe 22 katika miji ya Dodoma. Katika kipindi cha miaka 5 tunanunua ndege 11. Kwa nini msitupe tena miaka 5 mingine tukafanya maajabu? Katika miaka 5 tumeanza kujenga treni ya umeme. Hakuna nchi yoyote inayotuzunguka ambayo ina kilomita nyingi za treni ya umeme. Ziko Ulaya. Lakini leo tunajenga kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa fedha zetu trilioni 7. Na baadaye tunaanza sasa kutoka Isaka, Shinyanga mpaka Mwanza. Kufanya haya ndugu zangu ni kujitoa sadaka. Hakuna mtu anayefurahi. Eneo hili la Tanzania lina utajiri mkubwa, tumeibiwa mno. Mapato ya dhahabu tulipoingia yalikuwa bilioni 198. Mwaka huu mapato ya dhahabu ni bilioni 520 na kitu. Hizo hela zilikuwa zinaenda wapi? Kwa nini msinipe tena miaka mingine 5 muone maajabu? Kwa nini msinipe tena miaka 5 nikafanya haya nayotakiwa kufanya? Sitaki niwadanganye ndugu zangu, baadaye nikaenda kuhukumiwa siku ya mwisho wa maisha yangu kwamba nilisema uongo. Ninawaeleza ya ukweli kwamba nchi yetu tunaweza, kwa sababu tukiwaachia watu wengine wataturudisha nyuma tulikotoka. Na mimi katika hawa wote wanaozunguka sijamuona hata anayeweza kufikia robo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Shinyanga, tunawaomba kura. Wangapi watanipa kura ndugu zangu? Hebu tunyoshe hivi mikono. Shinyanga oi! Are serema, are serema, serema serema, Shinyanga serema, maendeleo serema, are serema, Katambi serema, madiwani serema, wabunge serema. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Shinyanga, katika kipindi cha miaka 5 tunanunua ndege 11. Kwa nini msitupe tena miaka 5 mingine tukafanya maajabu? Katika miaka 5 tumeanza kujenga treni ya umeme. Hakuna nchi yoyote inayotuzunguka ambayo ina kilomita nyingi za treni ya umeme. Ziko Ulaya. Lakini leo tunajenga kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa fedha zetu trilioni 7. Na baadaye tunaanza sasa kutoka Isaka, Shinyanga mpaka Mwanza. Kufanya haya ndugu zangu ni kujitoa sadaka. Hakuna mtu anayefurahi.
Eneo hili la Tanzania lina utajiri mkubwa, tumeibiwa mno. Mapato ya dhahabu tulipoingia yalikuwa bilioni 198. Mwaka huu mapato ya dhahabu ni bilioni 520 na kitu. Hizo hela zilikuwa zinaenda wapi? Kwa nini msinipe tena miaka mingine mitano muone maajabu? Kwa nini msinipe tena miaka mitano nikafanya haya nayotakiwa kufanya? Sitaki niwadanganye ndugu zangu, baadaye nikaenda kuhukumiwa siku ya mwisho wa maisha yangu kwamba nilisema uongo. Ninawaeleza ya ukweli kwamba nchi yetu tunaweza, kwa sababu tukiwaachia watu wengine wataturudisha nyuma tulikotoka. Na mimi katika hawa wote wanaozunguka sijamuona hata anayeweza kufikia robo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Shinyanga, tunawaomba kura. Wangapi watanipa kura ndugu zangu? Hebu tunyoshe hivi mikono. Shinyanga oi! Are serema, are serema, serema serema, Shinyanga serema, maendeleo serema, are serema, Katambi serema, madiwani serema, wabunge serema. Shinyanga oye! Shinyanga oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Shinyanga, ninawayomo katika ilani hii, angalau niyasome yanayohusu Shinyanga tu. Kwanza, katika ukurasa wa 31 unazungumza juu ya kuimarisha vyama vya ushirika. Ninyi hapa Shinyanga ni mashahidi, tumekuwa na vyama vyetu vya shirika na kadhalika. Tunataka vyama vya ushirika viende katika spidi hiyo hiyo tuliyokuwa nayo zamani. Ukurasa wa 44 unazungumzia juu ya kujenga vituo vya kuchakata na kuhifadhi mazao katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Iringa, Kagera, Kigoma, Manyara, Mara, Mbeya, Tabora, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Singida, Shinyanga, Songwe, Tanga na Katavi. Yameelezwa hapa. Kwa hiyo nikiwaeleza kwamba katika kipindi cha miaka mitano mingine mkituchagua, tuna jukumu la kujenga viwanda vikubwa vya nyama, maana yake ilani ya uchaguzi imetoa maelekezo. Katika ukurasa wa 45 inazungumzia juu ya kushirikiana na wizara zenye dhamana ya viwanda na biashara kujenga na kuimarisha viwanda ambayo imewekwa kwenye ilani ya uchaguzi. Ndugu zangu, yamezungumzwa pia masuala ya kuhamasisha ufugaji wa samaki katika maeneo yenye ukame nchini kutoka kwa mabwawa 153 hadi kwa mwaka 2015 Hadi mabwawa 445, na katika hilo mabwawa ambayo yametengwa na ambayo yanaweza kushughulikiwa katika hilo Shinyanga yako 103. Nimeona niyazungumze haya ili ndugu zangu msikie, ili msije mkasema kaleyo mpato haka bei ya mtwe. Yameandikwa hapa, yako ukurasa wa 54. Mambo mengine ambayo yamepangwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yanayohusu Shinyanga ni kuhusu barabara. Barabara ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina umekamilika katika nchi nzima ni kilomita 5974.2, lakini katika maeneo ya Shinyanga barabara ambazo zimekamilika usanifu ambazo kwa baadaye sasa zitaanza kutangazwa tenda na kujengwa kwa kiwango cha lami ni pamoja na Geita Bukoli Kahama kilomita 107, Korandoto Lalago Mwanuzi Matara Oredieni Junction kilomita 328. Ninawasomea haya ndugu zangu, yako kwenye ilani hii, na ndiyo haya tutakayokwenda kuyatekeleza, na ndiyo maana tunakuja hapa kuwaomba kura ili haya yaliyomo humu tukayatekeleze, kwa sababu ndiyo mkataba kati ya sisi wateuliwa au wachaguliwa pamoja na wananchi. Lakini pia kuna Mwanangwa Misasi Salawe Kahama kilomita 149 yako ukurasa wa 66. Lakini pia barabara ambazo upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unaendelea katika nchi nzima ni kilomita 3342. Lakini kwa hapa barabara linalohusu ni hili la Mwanza hadi Shinyanga boda ambapo ni kilomita 102. Lakini pia mabarabara mengi yametajwa ya mikoa na ya wilaya ambazo ni vigumu kuyataja yote katika mkutano huu. Ndugu zangu, yale yatakayoanza kujengwa kwa ujenzi mpya ambapo tutakapoingia tu madarakani tunatakiwa tuanze kujenga ni hili barabara la Nkorandoto, Lalago, Mwanuzi, Matara, Oredieni Junction, ili watu wawe wanapasua tu hapa. Miaka mitano mliotupa tulitengeneza barabara ya kutoka Mwigumbi, Maswa, Bariadi mpaka Lamadi imekamilika. Tunataka tuipasue nchi. Haya yanahitaji watu wanaojua kutengeneza barabara. Na mimi ndugu zangu, nilikuwa waziri wa ujenzi miaka 20. Ndiyo maana ninawaomba tena mniongeze miaka mingine mitano ili tukatimize haya ambayo yameahidiwa na yameainishwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi. Lakini barabara nyingine ambayo nayo inatakiwa ianze mara moja kujengwa kwa kiwango cha lami ni ile ya Mwanangwa Misasi Salawe Kahama kilomita 149. Kwenye ilani iko ukurasa wa 74. Haya ni maagizo ya ilani. Kwa hiyo kila mgombea nikiwemo na mimi ninayegombea ninatakiwa nikayafanye.